Kulikuwa na mchakato wa kujenga ukuta na kuendeleza ujenzi wa Bunju Mo Simba Arena. Wananchi walichangia, wananchi waliwekeza pamoja na mwekezaji wa Simba Sports Club Bwana Mohamed Dewji. Hivi karibuni taasisi ya Simba Sports Club tumemteua mkandarasi kwanza kwa ajili ya kujenga ukuta, boundary wall. Mkataba imesainiwa, fedha zimelipwa na ameshajenga ile site office, tutaiona tukimaliza. Mkandarasi wetu ambao yupo hapa nasi amenipa jukumu kubwa. Anasema, CEO, umenipa kazi ya kujenga ukuta, kuna wavamizi 9 na leo hii umeahidi wananchi kwamba tunajenga ukuta na hivi hivi umeshatulipa. But mimi siwezi kufanya kazi yangu kwa sababu wavamizi wapo. So Simba lazima ichague tustopishe mchakato wa kujenga ukuta mpaka wavamizi waondoke au tubaki pale pale. Kama Simba Sports Club tuliomba ushirikiano, tuliomba mwongozo, tuliomba msaada wa serikali yetu. Serikali ilitusikiliza, serikali walifanya vikao nasi tangu mwezi wa 12 na leo hii tumekaribishwa na wadau wakubwa, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Mkuu wa Wilaya, viongozi wa manispaa, serikali za mitaa na kadhalika. Wanajua umuhimu wa ujenzi wa Simba Sports Club hapa Mo Simba Arena na wamekuja kutusaidia kwa nia njema. Simba tunataka kuendeleza kile ambacho tuliahidi kwa wananchi wetu. Tunataka kutimiza wajibu wetu kama tulivyoahidi mwezi wa 6. Ningependa nimkaribishe mwenyekiti wetu ili amkaribishe mgeni rasmi ambaye ni mkuu wa mkoa. Asante wajumbe, asante wadau wote na wananchi wote. Simba nguvu moja.
Lakini huyu diwani mmoja mimi na mgogoro naye, yeye sio diwani, huyu ni mwenyekiti wa KMC. Kwa hiyo hapa mimi namtambua kama mwenyekiti wa KMC. Tunakushukuru kwa kushirikiana na sisi. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kama ilivyoelezwa kwamba Simba ilipata nafasi ya kuomba eneo hili na ikalipa zile juu zote za serikali mpaka kufikia kumilikishwa hili eneo kisheria, kwa maana kwamba tuna hati miliki la eneo hili. Kwa kipindi kirefu tumekuwa na mipango ya uendelezaji na utekelezaji wake haukukamilika vile ilivyotarajiwa. Moja kati ya changamoto kubwa ambayo imetukabili ndani ya umiliki tuliopewa na serikali, kuna miliki za watu wengine ambao wamejenga au wanatumia ardhi hiyo. Baada ya majadiliano na mwongozo wako pamoja na viongozi wengine wa serikali, tunashukuru leo umeweza kufika katika eneo hili na tutategemea sana kupata mwongozo wako zaidi ili utekelezaji wa mradi huu uweze kuchukua nafasi yake. Tunashukuru waheshimiwa madiwani na viongozi wote kuanzia serikali ya mtaa, tumefanya vikao vingi, watumishi wote kuanzia ngazi ya wilaya mpaka kamishna wa ardhi, tunamshukuru sana kwa maana kwamba ile mipaka mwanzoni ilikuwa kuna watu wanafanya jitihada za makusudi kuififisha, lakini wao walikubali kurudi kuihuisha na kuiweka katika nafasi yake. Kwa hiyo kwa kuwa kuna protokali za kiserikali hapa, nisiwe mwingi wa maneno, lakini huu ni utekelezaji wa ahadi ya uongozi wa Simba kwa wanachama, wapenzi na washabiki na wapenda michezo kwa ujumla, kwa sababu ujenzi wa uwanja huu itakuwa ni chachu ya ukuzaji michezo na kukuza uchumi katika eneo hili na taifa kwa ujumla. Kwa hiyo nakushukuru sana. Sasa labda ni ombe tu kwamba viongozi wa serikali tuendelee na taratibu nyingine za kiitifaki ili tusiweze kuvuruga. Asante sana.
Patapata shida hiyo sababu itifaki ya kwako leo mkuu, basi sawa. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam, Mheshimiwa Amos Makala, mwenyekiti wetu, mwenyekiti wa eneo hili, mwenyekiti wa KMC na Mheshimiwa diwani. Mheshimiwa diwani pia wa eneo hili wote ambao mko hapa, Mheshimiwa diwani wote, mwenyekiti wa Simba kaka yetu Mangungu, CEO Barbara, waheshimiwa wenye viti wa mitaa ambao wako maeneo haya na wananchi wote ambao mko hapa. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwanza karibu sana katika wilaya ya Kinondoni ambapo umekuwa ukija mara kwa mara na maelekezo yako mengi unayatoa tunayasimamia kwa sababu ya kuendelea kutatua migogoro mingi ambayo katika wilaya ya Kinondoni, na tumefanya kazi kubwa pamoja katika maeneo mbalimbali, si hapa tu ambao umekuja hapa kwenye ile cha Simba cha Chui cha Tembo. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, umefanya kazi kubwa kuhakikisha kwamba mwenye hati ndio anakaa kwenye eneo lake. Tumefanya kazi kubwa pia kule Nyakasangwe, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwamba wenye maeneo hayo na ambao wanaumiliki halali wa nyaraka serikali ndio wakae kwenye maeneo yao, lakini pia hata maeneo ya Mabwepande na maeneo mbalimbali mpaka kufungua zile njia ambazo watu wanaziba njia makusudi ili watu wengine wasipite. Zote tumeshughulikia Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Na hapa leo tuko eneo lingine, na ni kweli eneo la timu kubwa katika timu kubwa za Tanzania. Inawezekana ika draw attention sana, lakini ni migogoro ambayo ipo mingi sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa katika wilaya ya Kinondoni, na tumeweza kutatua moja baada ya lingine. Na lengo lako mkuu kama ulivyotuelekeza kwamba kuhakikisha kwamba yule ambaye anapata nyaraka ya serikali hati ndio huyo aheshimike, isije kafikia hatua kwamba yule mtu ambaye ana hati na wanavamia hata kama ni wengi, wao ndio wakaonekana wana haki kwenye eneo ambalo wao hawana hati na hawalipii kodi ya eneo hilo. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kama ulivyoelezwa na viongozi waliokuwa hapa na wataalamu wetu wa manispaa, hapa pia iko changamoto hiyo katika eneo hili la Simba Sports Club. Lakini mkuu, leo ni siku yako na wewe ndio mwenye maelekezo. Sisi tuko tayari kutoka kutekeleza maelekezo ambayo utayatoa ili kuhakikisha kwamba wale wananchi katika wilaya ya Kinondoni ambao wanakuwa ni wamiliki halali, wana hati na document ya serikali, ndio wanatakiwa kuheshimiwa na kupewa haki yao, kwa sababu tukiendelea kutowapa haki wenye hati, ina maana kwamba hati za serikali zitakuwa hazina maana katika umiliki ambao wanapewa na serikali. Mheshimiwa Mkuu, baada ya kusema machache hayo, hii ni ziara ya kwako kama kawaida, na kushukuru sana kuja Kinondoni kutuhakikishia kwamba migogoro kama hii inakwisha katika wilaya ya Kinondoni. Karibu sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Comrade Amos Makala, karibu sana.
Karatasi hamna. Kwa nini mmejenga? Tuliona kama vile ni bustani. Kwa hiyo nikawaambia muondoke, na mkienda pako safi. Wameondoka, wamevunja wenyewe, pako safi. Nikaenda Boko hapo, wamevamia eneo la mtu aliushumu, walikuwa zaidi ya 157, wakaanza kufanya na machimbo. Nikawaambia mna karatasi? Hamna. Kwa nini mmefanya hivi? Tuliona eneo la wazi tu. Wameondoka wote. Nimeenda Mbondela, wananchi 200 wamevamia eneo la mtu, kaenda mahakamani kashinda, hawataki akae, wameondoka wote. Mabwepande nimetoka juzi, wamevamia, nimemaliza mgogoro. Wazo nimemaliza mgogoro. Kwa hiyo kazi yangu mimi ni kumaliza migogoro, na hapa nimekuja kumaliza mgogoro. Tena mgogoro hapa ni mrahisi,
Kabisa, mdogo sana.
mrahisi mno. Tumekutana na watu huku wamejenga majumba, hapa hamna nyumba.
Kabisa.
Halafu nimemuuliza mmoja kakaa kabisa, namwambia vipi? Anasema nipo hapa kwangu. Una karatasi? Sina. Uliuziwa na mtu? Hapana. Vipi? Nilijenga tu. Hana hata wasiwasi. Yule pale bwana anasema amejenga tu. Sasa nimekuja hapa kwa lile lile kumaliza mgogoro wa ardhi. Mvamizi wa kiwanja ama eneo, kama huna hati, wewe ni mhalifu kama mhalifu mwingine yoyote yule katika jicho la sheria. Huo ndo msingi wake. Huna karatasi yoyote, umevamia eneo la mtu, wewe ni mhalifu kama mhalifu mwingine yoyote, unavunja sheria za nchi. Na ili uone inavyouma, Wewe pale ulipokaa, aje mtu kesho akwambie naye anataka kukaa ajenge pale, utajisikiaje? Lakini kilichonisikitisha kwa hapa, yani Watanzania tumekosa kabisa woga. Nimemsikia mimi kwa masikio yangu na macho yangu Rais wa awamu ya 4 Jakaya Mrisho Kikwete wakiwa kwenye harambee anasema mimi ndio niliwawezesha Simba wapate uwanja pale. Hata uogopi kwamba uhalali tukashasema rais mstaafu kwamba eneo lile nimemchukua mzee dalali, wanahangaika kupata uwanja, nimewapa. Lakini mtu unasikia kabisa, unaona na mambo yale huwa tunafuatilia. Halafu uko kwenye eneo hilo hilo rais mstaafu anasema niliwapa Simba eneo hilo, halafu unakaa. Mimi nilidhani siku ile tu kila mmoja angeanza kuondoka kwamba kumbe uhalali wa kiwanja namba 226 ni cha Simba. Sasa hapa hamna wavamizi wengi, wako 9 tu. Sio wengi. Halafu mnisikilize vizuri sasa. Wale niliopita, maana manake nimefika kwanza nikataka kujiridhisha ili nikitoa uamuzi ni utoe niwe nimeshalijua eneo. Kwanza ni mipaka. Mtu kaegesha tu fence, amejenga nyumba yake kwenye kiwanja cha kwake, alafu kamega eneo, na hilo eneo analimega kwa kuweka fence ya sengenge. Mwingine anaweka mabanda ya kuku, mwingine kwa hiyo haina kazi katika kulirudisha eneo hilo. Kwa hiyo leo hapa nilipo, baada ya kuondoka, mkuu wa wilaya utamwagiza OCD wa Mabwepande. OCD wa Mabwepande kama tulivyofanya pale. Uzuri hapa ni rahisi tu. Simba Barbara, anzeni kazi leo. Anzeni kazi leo kuweka fence, kwa sababu hatubomoi nyumba ya mtu. Tunaanza kwanza na fence, na nimeona hakuna nyumba itabomolewa, yani kwenye fence. Nyie mmezidisha fence. Fence yote ipigwe, mkandarasi aendelee na kazi. Nyie mlioko humo ndani tunawapa siku 60 muondoke. Yaani mtakuwa sasa hivi mtaendelea kukaa, mruhusu kazi inaendelea. Wanapiga fence, wanazungusha kote. Ila nyie mlioko sasa siku 60 mjipange muondoke, ila mtakuwa ndani ya fence. Ndio. Na kuanzia hii ni kwamba ninapotoka hapa OCD atakuja na mkuu wa kituo kusimamia, na nisingependa kusikia kwamba kuna wananchi alafu kwa jina la wavamizi mkawazuia watu kuendelea na kazi. Nikisikia hizo siku 60 zitakuwa nyingi, mtaondoka ndani ya siku 14. Tumeelewana? Hapo ndo tulipotumia busara kwamba siku 60, yani leo wataanza kazi. Wataanza kazi ya kufanya kuzunguka eneo kulijenga hiyo fence. Nyie mlioko mule mtulie. Mtulie. Mwanze kutafuta namna ya kuhama katika siku 60. Kwa sababu nimeenda kuona beacon, hakuna beacon iliyoingiliana na nyumba ambayo itazuia ukuta kufanyika. Hiyo ndio busara tuliyoitumia. Kwa hiyo tukienda pale kwenye banda la kuku, beacon zinaonekana, tunaweka fence ile inayotakiwa ya ujenzi wa uwanja kuzunguka. Halafu wewe utakaa ndani mule siku 60, ukiweza kuhama ndani ya siku 14, siku 30, siku 40, siku 50, ya 59, 60. Basi unatakiwa, nitakuja mimi mwenyewe sasa. Leo tarehe ngapi?
14.
14 mwezi wa 9.
Kwa hiyo nije tarehe ngapi? Siku 60.
13 mwezi wa 11.
3 mwezi wa 10.
13 mwezi wa 11
Mwezi wa 11 tarehe 13.
tarehe 13 ndio nitakuja hapa nikute mmeshaondoka.
Nyumba moja tu ni kwamba itaguswa. Iko ya mwanzo tu, nyumba moja tu
Kuna kajumba kamoja kataguswa, lakini naye atakuwa amejipanga. Tumemaliza migogoro mikubwa hapa, hamna mgogoro.
kabisa.
Kwa hiyo la pili, kwa uongozi wa Simba,
Ndio.
kazi ianze, na baada ya kuweka fensi muendelee kulilinda eneo lenu
Sawa.
nyinyi wenyewe. Na mwisho ni wapongeze Simba, Yanga ni klabu kubwa kweli, tuwe na viwanja vyetu. Azam wako mbali, lakini klabu ya Simba na Yanga sasa nyie mmeonyesha seriousness.
Simba kubwa kuliko Yanga.
Ngoja kwanza, vilabu vikubwa Simba, Yanga. Kwa hiyo nyie mmeonyesha sasa ule ukomavu kweli, kuheshimika kuwa klabu kubwa.
Asante sana.
Na uwanja huu ukikamilika, sio faida kwa Simba tu, ni faida kwa wananchi wote. Itasaidia kuchochea biashara maeneo yote ya karibu. Maeneo ya huku yatabadilika hata katika hadhi, kwa sababu kutakuwa na uwanja mkubwa wa kisasa. Kwa hiyo naamini mtatoa ushirikiano wananchi wote, na timu hizi mimi niseme tuzishukuru, zimejipanga vizuri, kwamba Azamu wako pembezoni wilaya ya Temeke, Simba wamekuja wilaya ya Kinondoni, Yanga wao wameenda Kigamboni, lakini na pale mambo yao yakiwa mazuri watajenga uwanja. Kwa hiyo mpango mzuri, na KMC na wenyewe jirani zenu hapa na wenyewe nawahamasisha uwanja ule ufanye kazi. Kwa hiyo unaona Kinondoni tuna bahati hiyo kubwa. Kwa hiyo niwatakie kila laheri. Mkuu wa wilaya hili iko ndani yako, naamini na wananchi watatuelewa. Nisingependa mkaitumia vibaya busara niliyoitumia leo. Leo mlitakiwa kuondoka, kwa sababu mjadala wenyewe kuondoka ni toka mwaka jana mwezi wa 11. Hiyo ndo busara ambayo nimeitumia, kwamba kwa leo wataanza kufanya kazi, wazunguke kote, waweke fence. Sitaki kuona mtu yoyote akiwazuia kuweka hiyo fence, alafu baada ya siku 60 muondoe, kwa sababu sioni maendelezo makubwa mliofanya, madogo madogo tu, ni maeneo ya kujishikiza tu, kusikilizia tu kwamba kutakuwa na jambo lolote hapa. Yaani tunaelewa hapa mjini, yaani nyinyi mmeweka vibanda shikizi, mnasikilizia upepo. Sasa upepo ndo huo, mkuu wa mkoa akishakuja kashawashtukia, muondoke. Dar es Salaam oye! Asalamu alaikum.
Mtazamaji wa Mpenja TV, tulikuwa hapa katika uwanja wa Mo Arena ambao unapatikana pembezoni kidogo mwa jiji la Dar es Salaam, Bunju, ambapo kunapatikana uwanja wa Simba Sports Club. Tulikuwa tukishuhudia mkuu wa mkoa wa Kinondoni Amos Makala pamoja na mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Amos Makala pamoja na mkuu wa wilaya ya Kinondoni Godwin Gondwe pamoja na Barbara Gonzalez, mtendaji mkuu wa klabu ya Simba na mwenyekiti wa klabu ya Simba, wakipita kukagua mpaka uliopo katika uwanja huu wa Mo Arena, na mwisho wa siku wakabahatisha kuwapata wale ambao wameingia katika uwanja wa Mo Arena, na mkuu wa mkoa wa Kinondoni amewapa siku 60 tu kwa ajili ya kuweza kuhama katika eneo hilo, huku shughuli nyingine za kuendelea kujenga uwanja zikiendelea kufanyika. Mimi naitwa Latifa, mwenzangu ni Asha Kabuga nyuma ya kamera. Tumehakikisha tumekuletea matangazo haya kutoka hapa uwanja wa Mo Arena. Siku 60 tu kwa wale wote ambao wameweza kuvamia ama kuingia ndani ya mpaka wa uwanja wa Simba, na hii ni amri kutoka kwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Amos Makala, akiwa amefuatiliwa kwa karibu zaidi na mtendaji mkuu wa klabu ya Simba. Si hatuna la ziada, Mpenja TV tunazungumza michezo, lakini kabla sijakwenda kukuaga nikwambie habari nzuri za K4S Security. Hawa ni mabingwa ulinzi nchini Tanzania, bila kuwasahau.
Mapembe Lukago wanasafirisha mizigo kutoka China kuja hapa Tanzania. Nao pia Vunja Bei wanauza na kusambaza jezi za Simba. Wanapatikana pale Kinondoni pamoja na Sinza. Nenda ukajipatie jezi yako bora kabisa ya msimu. Mpenja TV tulikuwa hapa na mara zote sisi tunazungumza michezo.
Oh, in! Wow.